Time ya updates kupitia Wasafi News. Mfahamu Dennis Rodman, nyota wa basketball aliyejioa. Dennis Rodman, nyota mkubwa wa mchezo wa kikapu asiyeishiwa na vituko. Amecheza misimu 14 ya NBA na ameshinda tuzo 2 za NBA kama Defensive Player of the Year. Si hivyo tu, Dennis Rodman pia amebeba ubingwa wa NBA mara 2 akiwa na Pistons na mara 3 akiwa na Bulls. Vituko vyake vilianza baada ya kujiunga na San Antonio Spurs mwaka 1993. Dennis Rodman alianza kubadilisha rangi za nywele kila game, akavunja uhusiano wake wa muda mfupi na Madonna, na kipindi hicho Madonna alikuwa ni mrembo kweli kweli. Dennis Rodman muda ukaenda na akaanza kukataa kucheza baadhi ya mechi, lakini baadaye alikuja akapata ajali ya pikipiki ambayo ilimkosesha mechi za kutosha kwenye msimu huo. Mwaka 1996 baada ya kujiunga na Bulls, ambapo Rodman pamoja na Michael Jordan na Scottie Pippen walishinda ubingwa wa NBA mara 3 mfululizo. Pesa zikaanza kumchanganya Dennis Rodman. Akaandika kitabu cha As Bad As I Want to Be, ambapo alithibitisha kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Dennis alisumbua headlines mbalimbali baada ya kutokea akiwa amevaa vazi la harusi, yani shela, na kudai kuwa amejioa mwenyewe. Kama bado hujamjua huyu jamaa kupitia mchezo wa kikapu au hivi vimbweka vyake, basi utakuwa unamfahamu kupitia filamu maarufu ya mwaka 1999 aliyoigiza na Jean Claude maarufu kama Van Damme. Pia amewahi kushiriki michezo ya mieleka, yani wrestling, huku akiwa amewahi kupambana na wababe wa mchezo huo kama Hulk Hogan. Huyu jamaa pia amewahi kushiriki shindano la kuoa nchini Finland, lakini pia amewahi kuandika kitabu kinachoitwa I Should Be Dead By Now, ikiwa na maana kuwa natakiwa niwe nimeshakufa. Mbali na uhasama mkubwa kati ya Marekani na Korea Kaskazini, huyu Marekani ni rafiki mkubwa sana wa rais wa Korea Kusini Kim Jong-un, na wanaitana marafiki wa maisha. Ndani ya mwaka 2013 pekee alifanya safari 3 za kwenda nchini Korea Kaskazini. Haya ndio baadhi ya maajabu machache ambayo yanamhusu mcheza basket maarufu zaidi duniani Dennis Rodman. Una nini cha kumzungumzia Dennis Rodman kutokana na haya yote ambayo ameweza kuyafanya? Lakini usisahau issue yake kubwa ambayo ilimake headline sana, aliweza kujioa. Kwa updates zaidi tufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu, Wasafi TV. Lakini subscribe YouTube channel ya Wasafi Media ili uwe wa kwanza kupata hizi updates. Hii ni Wasafi News, lakini big shout out to my producer Sammy Gresham.